Ewe mwanamuziki wa Tanzania, mwanamuziki wa Afrika, mwanamuziki yoyote ambaye unajua Kiswahili, sikiliza hii itakusaidia. Unaimba mziki ili iweje? Unaimba huo mziki ili iweje hasa? Yaani ili iweje yani? Na unafanya hizo video ambazo unazifanya ili iweje? Umejichora matatuu mwanamuziki, masigara unatimua, unaonyesha pombe ili iweje? Unaonyesha wanawake wamevaa chupi ili iweje? Kwa hiyo wewe kazi yako kumbe ni kusambaza zinaa. Yaani unaimba mziki, lengo lako ni kusambaza zinaa ili watu waendelee kufanya ngono. Au umefungua makasino mwenzetu, umefungua madanguro, unafanya biashara ya ngono. Kwa hiyo moja kwa moja lengo la mziki sio huo. Mungu hajaleta mziki kwa sababu ya kazi hiyo. Mungu ameleta mziki sio kwa sababu ya kazi hiyo ambayo wewe unaifanya wewe mwanamuziki, kwamba unapuliza moshi ili watoto wakikuona wakuone wewe ni mjanja sana. Sikiliza, acha mambo yako bwana. Huo sio ujanja. Ujanja ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo wewe imba mziki, elimisha watu. Kumbuka hicho kitu unachokifanya umepewa na Mungu. Huo mziki umepewa sio kwa ajili ya kuimbia wanawake, ni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Mziki uliopewa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini wewe hivi leo mpaka leo bado hujatambua kusudi lako, unazidi kuimbia eti unasifia bangi, unasifia pombe. Una akili kweli wewe? Hauna akili. Ungekuwa na akili usingefanya unachokifanya hicho. Badilika bwana ndugu yangu, na utabarikiwa sana endapo utabadilika.